Ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya US Monastir dhidi ya Yanga. Karibu tukisogezee kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo unaotarajiwa kufanyika huko nchini Tunisia, katika jiji la Tunisi, katika uwanja wa Olympique de Rades kutoka huko nchini Tunisia. Kama kawaida, golini Djigui Diarra anatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo, huku beki wa kulia Juma Shabani Soja ya Bemba akitarajia kuanza, Dickson Job The Shark katika nafasi ya beki wa kati pamoja na Yannick Bangala Litombo kama namba 4 na namba 5, huku beki wa kushoto Joyce Lomalisa Mutambala anatarajiwa kuanza kama beki wa kushoto. Viungo wakati Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya wamekuwa wametengeneza combination nzuri kabisa katika eneo la kiungo cha Yanga. Kwa upande wa viungo wa pembeni kwa maana ya mawinga kushoto na kulia, leo Jesus Duka Peli Morocco pamoja na Faridi Musa Makani wanatarajiwa kuanza kama namba 7 na namba 11. Ikumbukwe klabu ya Yanga mara nyingi kwenye michuano ya kimataifa wamekuwa wakimtumia Jesus Morocco kama namba 7 na namba 11 Bernard Morrison, lakini Bernard Morrison katika mchezo wa leo anakosekana, hivyo atacheza Jesus Duka Peli Morocco pamoja na Faridi Musa. Kwa upande wa namba 10 ambapo mara nyingi hucheza Faisal Salum Fei Toto, leo hii Stefan Aziz Ki anatarajiwa kuanza katika kikosi cha Yanga. Ikumbukwe mchezo uliopita kati ya Yanga dhidi ya Klabu Africain, viungo wawili wa viungo wakati walikuwa ni alikuwa ni Khalid Aucho pamoja na Faisal Salum akicheza namba 10, huku Salum Abubakar Sure Boy akicheza namba 8. Ina maana ni Aucho alikuwa anacheza namba 6, namba 8 alicheza Sure Boy, namba 10 alicheza Faisal Salum, na baadaye akatoka Khalid Aucho akaingia Stefan Aziz Ki, Salum Abubakar pamoja na Faisal Salum wakacheza kama namba 6 na namba 8. Hivyo leo hii Faisal Salum hayupo, hivyo Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya watacheza kama namba 6 na namba 8, huku namba 10 akiwa ni Stefan Aziz Ki na namba 9 wao ni Fiston Kalala Mayele. Hivyo nikutajie kikosi moja kwa moja ni Djigui Diarra golini, namba 2 Juma Shabani Soja ya Bemba, namba 3 Joyce Lomalisa Mutambala, namba 4 Dickson Job, namba 5 Yannick Bangala Litombo, 6 ni Mudathir Yahya, na namba 7 Jesus Duka Peli Morocco, namba 8 Khalid Aucho, namba 9 Fiston Kalala Mayele, namba 10 Stefan Aziz Ki na namba 11 ni Faridi Musa Makani. Kila laheri kikosi cha Yanga katika mchezo wenu wa leo. Ikumbukwe mchezo wa leo utakuwa ni mchezo wa kwanza wa kundi D la michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga wanaanzia ugenini dhidi ya US Monastir na US Monastir wanaanzia nyumbani dhidi ya Yanga, huku TP Mazembe wanaanzia nyumbani kuwakaribisha Real Bamako, na Real Bamako anaanzia ugenini DR Congo kucheza dhidi ya TP Mazembe. Mchezo inayofuata Yanga wanatarajiwa kuwa nyumbani dhidi ya TP Mazembe, huku Mazembe akiwa ugenini dhidi ya Yanga, na ya Real Bamako atakuwa nyumbani kuwakaribisha US Monastir, huku US Monastir akitarajiwa kuwa ugenini kukipiga dhidi ya Real Bamako. Michezo ya kumaliza makundi kama ambavyo Yanga wameanzia ugenini, basi watamalizia ugenini. Yanga wameanzia ugenini dhidi ya US Monastir, watamalizia ugenini dhidi ya TP Mazembe, na US Monastir ameanzia nyumbani dhidi ya Yanga, basi atamalizia nyumbani dhidi ya US Monastir. Na hivyo ni michezo ambayo ina faida kwa wale ambao wameanzia nyumbani na wanamalizia nyumbani, lakini kwa Yanga ambaye ameanzia ugenini na Real Bamako ambao wameanzia ugenini, wana kazi kubwa kweli ya kufanya kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya vizuri katika michuano hii, kwa kuwa kama unavyofahamu michezo hii ya kimataifa kwa timu za Afrika, basi mcheza kwao hutunzwa. Timu nyingi ambazo zinafanya vizuri zinafanyia vizuri nyumbani, na ugenini imekuwa ni bahati nasibu, labda uambulie sare, lakini ushindi umekuwa ni wa nadra sana. Hivyo naamini klabu ya Young Africans wameshafahamu nini cha kufanya, ratiba wameshaiona, wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki, kazi ni kwenu na viongozi bila kuwasahau, kuhakikisha kwamba Yanga safari hii inapiga hatua na kufanya vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho. Malengo ya Yanga yamekuwa ni kufika katika hatua ya robo fainali, jambo ambalo ni wazi kama Yanga wakipambana vizuri wanaweza wakatinga hatua robo fainali kulingana na jinsi ambavyo group lao lipo.
Kwamba klabu ya Yanga na TP Mazembe kidogo ndo wana uzoefu katika michuano ya kimataifa. US Monastir, licha ya kwamba sio wazoefu, lakini wana kikosi cha wachezaji wenye gharama kubwa, kwa maana wamefanya uwekezaji wa wachezaji wengi, kwa maana malengo yao pia ni kuweza kufika mbali. Ukiangalia squad ya Monastir pamoja na Yanga utabaini kwamba Monastir wana wachezaji wa daraja kubwa zaidi, licha ya kwamba timu yao ni changa katika michuano hii ya kimataifa. Hivyo klabu ya Yanga wana kazi kubwa ya kufanya, wasipokuwa makini michuano ya kombe la shirikisho, kwa maana kufikia robo finali, wataiangalia tu kwa wenzao ambao wamekuwa wanafanya hivyo mara kwa mara. Klabu ya Simba wamekuwa wakifanya mara kwa mara, wamefika robo finali mara mbili, ligi ya mabingwa barani Afrika mara moja, kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni zamu ya Yanga kuliheshimisha taifa mara baada ya ukimya wa muda mrefu katika michuano ya kimataifa, huku wakiwaachia wapinzani wao wakitamba kwa muda mrefu katika michuano hii ya kimataifa. Kila la heri Yanga katika mchezo wenu wa leo, muweze kuliwakilisha taifa vizuri kwa ushindi ama sare katika mchezo wenu wa kundi D wa kwanza.